Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza timu kama timu, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa mchezo wa kesho ya Yanga. Tunajua Yanga ni timu wa design gani katika nchi yetu na tunajua strong point za Yanga zipo wapi. Mimi ninaamini katika yale tutakayoenda kuelekezana na walimu wetu, tutacheza kulingana na game plan ya walimu wetu, kwa maana walimu wetu wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, mimi ninaamini ndio maakta wa mwisho katika uwapa mchezo. Kwa hiyo tutamalizia session ya leo ili mradi kuona wale 11 watakaotuwakilisha katika siku ya kesho, lakini tunafahamu tunaenda kucheza mchezo mkubwa katika nchi yetu tuliopo. Kwa hiyo haihitajiki yani motivation kubwa kucheza mchezo kama huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ninaamini tutajitoa kwa dakika 90 plus ambazo tutapambania Azam FC kupata point 3. Kwanza nimetangulia kusema hapa tunaenda kucheza mchezo mkubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo mchezo mkubwa kama hizi dabi tunazoenda kuzicheza against Yanga au Simba ni michezo ambayo inabeba kitu kikubwa sana katika nchi yetu tuliopo. Kwa hiyo ni michezo ambayo haitumii nguvu kubwa kumotivate mchezaji ambaye uliokuwepo naye ili mradi aende kukitoa kile kitu ambacho alichokuwepo nacho kwa asilimia zinazohitajika. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kukaa, kuzungumza na kuelekezana vitu gani ambavyo tuende tukavifanye katika mchezo wa kesho, ili mradi tuende kutengeneza nafasi nyingi, tuweze kuzuia vizuri na tuweze kupata point 3 katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuendelea kuhimizana pamoja na walimu wetu, kuendelea kupeana vitu vizuri ambavyo vitakavyopelekea Azam FC kupata point 3 kwa siku ya kesho. All in all, tunawaheshimu sana Yanga, ni wana timu nzuri, wana muunganiko mzuri kwa sasa hivi, ni watu ambao ukiwaachia chance moja hiyo hiyo nini wanaweza kukuzuru nayo. Kwa hiyo ni kuzipunguza hizo kuto kupata chance na mazuri yao kuwafanya kuwa mabaya katika siku ya kesho. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kupambana katika hizo dakika 90 plus na hatimaye Azam FC aweze kupata point 3 katika siku ya kesho. Tunatambua mchezo wa kesho tupo nyumbani, kwa hiyo ni mchezo ambao tupo katika uwanja ambao kila siku tuna train hapo, kila siku tunamkia hapo. Kwa hiyo tunakuwa comfortable sana tukicheza nyumbani, na huo comfortable haimaanishi kwamba tumeshaishinda mechi. Tunahitajika tukatoe nguvu ambazo zinahitajika zitoke siku ya kesho ili mradi kuweza kupola point kwa Yanga. Kwa hiyo kama Yanga ni unavyofahamu au tunavyomfahamu, ni timu nzuri ambayo inaweza kuokota point popote na ni wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo haimaanishi sisi kuwepo katika uwanja wetu wa nyumbani ndio kupata point 3 kabisa. Kwa hiyo inabidi kwanza tuzipambanie hizo point 3 ili mradi tuweze kuzipata, na tukiwa nyumbani tunakuwepo katika momentum nzuri, kwa maana kila kitu cha pale tunakifahamu, tuna train pale, tunafanya vitu vingi pale. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kupambania heshima ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi ninaamini tutaiweka heshima hiyo kesho ili mradi Azam FC iweze kupata point 3 katika siku ya kesho.